COVID-19, Coronavirus Disease 2019, ugonjwa wa homa kali ya mapafu kwa binadamu, wazungu wakiita Severe Acute Respiratory Syndrome, kwa kifupi SARS. Ugonjwa huu huenezwa na virusi vinavyoainishwa katika kundi la Orthocoronavirinae, kikundi kidogo kinachoitwa Duvinacovirus, ambapo tunapata virusi vya corona vinavyomuathiri binadamu na kupewa jina la Severe Acute Respiratory Syndrome Coronavirus 2, yaani SARS-CoV-2. Kwa kirusi chochote huwa na sehemu kuu tatu, yaani sehemu ya kwanza ni vinasaba, ambapo DNA au RNA, ila sio vyote kwa pamoja kama viumbe wengine. Kirusi cha corona kina RNA ambayo haihitaji mabadiliko ili kutengeneza protini yake, maana yake ikiitwa positive sense RNA kitaalamu. Pia vinasaba hivi vimefunikwa na uzio ambao ni wa protini ngumu iitwayo capsid. Sehemu kuu ya tatu ipo kwa baadhi ya virusi ambapo huitwa envelope au gamba la nje. Nayo pia imeundwa na protini aina mbalimbali na molekuli nyinginezo. Envelope ya kirusi hichi imeundwa na protini za aina mbalimbali, ikiwa protini kuu tatu. Protini ya kwanza ambayo ni ya muhimu zaidi kwa kirusi huyu inaitwa spikes au S protein, ambayo hii imepelekea jina la virusi huyu na kupewa jina la corona, ikiwa na umbo linaloonekana kama kofia ya kifalme. Hivyo badala ya crown wenzetu wakasema corona virus. Spike hizi ni protini ambazo zimechongoka nje ya gamba la nje la kirusi huyu, ambapo kazi yake kubwa ni kujishikiza kwenye seli za mapafu na seli nyinginezo na kuruhusu vinasaba vyake kuingia kwenye seli kwa ajili ya kutengeneza mahitaji ya kirusi hicho na kuzalisha virusi vinginevyo. Tukumbuke kuwa hakuna kirusi chochote kinachoweza kupata mahitaji yake au kuzaliana bila kuingia kwa mnyama, mdudu au bakteria, yaani host. Kiufupi, ni kimelea tegemezi na kidhaifu sana nje ya kiumbe anachotegemea, lakini ni kimelea imara na chenye akili nyingi kikiwa ndani ya mwili au wa mfadhili wake, yaani host. Virusi vya korona husambaa kupitia njia mbalimbali. Mojawapo ni kukaribiana na mwathirika na kuvuta hewa inayotoka kwake, na virusi hivyo vikaingia moja kwa moja kupitia mfumo wa hewa. Lakini pia kushika sehemu ambapo kirusi hicho kimewekwa au kimedondoka kutoka kwa mwathirika ndani ya masaa 8, kisha kushika mdomo au pua. Tofauti na vimelea wengine wanaoambukizwa kwa njia ya hewa, ambapo husambaa hewani na kukaa kwa muda, virusi vya korona vinatolewa kwenye mapafu vikiwa vimekusanywa ndani ya tone moja, yaani droplet. Hivyo kwa sababu ya uzito wa tone hilo haviwezi kusambaa mbali na hudondoka chini haraka. Umbali wa mita 2 kama tunavyoshauriwa na wataalamu ni sahihi na tuuzingatie ili kujikinga na virusi vinavyotoka kwa mwathirika kwenda kwa mtu aliye karibu. Gamba la nje la virusi vya korona limeundwa na mafuta mazito, yaani lipids, na protini nyingine mbalimbali. Hivyo matumizi ya sabuni ambayo ni kilainishi pamoja na sanitizer ambayo hufyonza mafuta pamoja na protini zote za kirusi hicho, hivyo kusitisha shughuli zote za kirusi hicho na kupelekea kifo chake. Sanitizer hizi zinahitaji muda kidogo wa kukutana na kirusi huyo, hivyo tunashauriwa kunawa mikono kwa kupaka sanitizer hiyo kila upande na kuacha ifanye kazi yake kwa angalau sekunde 20 hivi, ndipo kuifuta kwa maji yanayotiririka.
Ndugu zangu, korona ipo miongoni mwetu kuliko tunavyodhani. Sio ya kuogopa, ila ni ya kuwa nayo makini. Tufuate tahadhari za kitaalamu zilizowekwa. Tuvae barakoa, tuoshe mikono yetu vizuri na sanitizer pamoja na sabuni. Tufanye kazi. Asanteni. Ni mtaalamu wa bayoteknolojia, ninaitwa Venance Kiria. Napatikana kwa kiriavenance@gmail.com pamoja na nambari ya simu 0658398282. Nitafurahi kuona maoni yako kwenye comment hapa chini. Pia subscribe kwenye channel hii ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kisayansi katika jamii zetu.